KUHISHIMU asalafu salih. Usisingizie wewe ni salafia, wapenda masalafia nini, kumbe usalafi wako ni mwanachuoni wa jana na juzi tu, kufa miaka 20 iliyopita. Salaf kweli ni alokufa miaka 1000, huyo ndo salaf. Na wala hakuna salafia kwamba madhehebu. Salaf ni watu waliopita. Sasa wewe sema salafia na uko sasa, rudi huko nyuma basi. Sasa katika kitu kikubwa ni watu kuheshimu viongozi waliotangulia. Ukiona mtu anatukana viongozi waliotangulia, huyo ana kasoro katika dini yake. Mtu yeye kwake Saidina Abubakar si kitu wala Saidina Omar, huyo ana matatizo katika dini yake. Watu waliopokelea dini hawana maana. Uende chini zaidi, mtu akwambie maimamu, Imam Bukhari, Imam Muslim hawana maana, ana matatizo kwenye dini yake. Ibn Hajar, Imam Nawawi, ni nani hao? Walikuwa na matatizo katika itikadi yao, yeye ndo ana matatizo kwenye dini yake. Dalili nzuri ya mtu ambaye ni kiongozi kweli, yaheshimu viongozi waliokuwa kabla yake. Na Saidina Abubakar alikuwa na sifa hii. Kwanza alimheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa kubwa sana. Alikuwa hafanyi kitu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na wakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alienda kufanya sulhu baina ya makabila ambao walikuwa wamegombana ndani yake. Angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam awacha uimamu ambao ni jukumu lake peke yake, hakuna mwingine anayeswalisha msikiti wake, lakini awacha swala, awaambia nikifika wakati wa jamaa mwacheni Abubakar awaswalishe, mimi nina kazi kubwa huko, naenda kufanya nini? Kusuluhisha. Leo watu kiguna njia, safari ndefu, si kusuluhisha, aenda kugonganisha, aenda kutia fitna. Kwa nini fulani na fulani waelewana? Kwa nini kikundi fulani kimeendelea? Kwa nini watu fulani wameshikana? Hapa lazima tuvunje. Tavunja vipi? Funga safari, ende huku aseme hivi, ende kule aseme vile, ende kule atoe pesa, ende hivi, watu tu wagombane. Yani Mtume anatuambia funga safari kwa ajili ya kupatanisha walioteta, na ina daraja kubwa sana. Kila hatua ni daraja, kila hatua ni thawabu. Yeye alifanya mwenyewe, akaenda siku hiyo, akaenda akachelewa. Ikifika wakati Saidina Bilal akamwambia Saidina Abubakar, wakati umefika. Akasema Mtume anasema wakati ukifika tuendelee. Akaadhini, akakimiwa, akaswalisha. Na ilikuwa ni moja katika ishara Mtume sallallahu alaihi wasallam aonesha ya kuwa baada yangu ni huyu.